Ndugu mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Mengi, karibu sana kwa mara nyingine kuendelea katika sehemu yetu ya pili ya simulizi ya Ashura. Nikukumbushe kidogo ndugu mpenzi msikilizaji, pale tulipoishia katika simulizi yetu. Tuliishia pale ambapo Ashura alipewa pesa na Abduli na kwenda kumpelekea mama yake. Lakini tukumbuke pia Ashura alimwambia Abduli kwamba yuko katika period, hivyo kile ambacho alichokuwa anakihitaji akivumilie kidogo. Nadhani hapo ndipo tulipoishia, ndugu mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Mengi. Basi Ashura siku inayofuatia, ukiachana na ile siku ambayo alimpelekea mama yake pesa, Ashura alielekea shuleni kama ilivyo kawaida yake. Alipita moja kwa moja, na kwa kipindi hicho alikuwa anapewa nauli kama alivyokuwa marehemu baba yake yu hai. Akawa anaendelea kwenda shule na kupanda gari. Ashura ile taratibu ya kutembea na mguu sasa ilikwisha mwisha kabisa. Hivyo Ashura sasa anaenjoy maisha yake. Basi Ashura akaelekea zake darasani kama ilivyoada, akaendelea na masomo, na kisha kama ilivyo kawaida ilivyofika saa 4 kengele ikagongwa kwa ajili ya mapumziko. Ndipo Ashura akatoka na marafiki zake na kuelekea kwenda kupumzika. Kama ilivyo kawaida, marafiki zake wale Ashura, Ana, Teddy na Zena walikuwa wanashangaa sana kumuona Ashura safari hii amekuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Kwanza mwili wake unamjia vizuri, yani ananenepa. Ukiachana na hilo, Ashura amekuwa ni mwanamke wa tofauti kabisa ukilinganisha na zamani. Basi mapumziko hayo, marafiki hao wanne wakaelekea kwa kina Abduri pale ambapo anauza chipsi kama ilivyo kawaida. Wakafika mpaka pale na kumkuta Abduri. Teddy akaanza kumsalimu Abduri. Abduri, mambo? Ah, poa, mambo vipi Teddy? Shwari, leo bwana nataka unipatie chips kavu na sausage mbili, sawa? Hakuna shida. Na leo zipo nzuri kweli, leo na sausage moja kali sana na chipsi za moto moto na viazi vya kutoka huko Iringa huko. Sawa. Nifanyie hivyo basi. Aya, hakuna shida, hakuna shida Teddy. Na wengine pia waliagiza kama ambavyo Teddy ameagiza. Kasoro Ashura. Ashura hakutoa oda yoyote ile ya kuagiza. Ila Ashura alienda katika ile sehemu ambapo vimeweka viti pamoja na meza za kulia. Alienda akaketi, akawa amechukua daftari lake moja analipitia pitia tu. Ulipofika muda Abduri wakati anawaandalia wale walivyoagizwa, rafiki zake na Ashura walianza kushangaa kumuona kwamba Ashura hajaagiza chochote. Hivyo walihisi kwamba huenda Ashura matarajio yake makubwa sana ni kutaka kula vyakula vyao. Basi Ashura alitulia tu kama hakijatokea kitu. Mara kidogo Abduri alipomaliza kuwaandalia wale wote, ndipo alipochukua kuku mzima, soseji 4 pamoja na mayai matatu ya kukaanga na chipsi za kumwaga sana, kachumbali na mitomato tomato, na kumwekea sahani yake Ashura. Teddy kama ilivyo kawaida yake, yeye ni mbea sana, na mara nyingi Teddy huwa anashangazwa sana na mambo yanavyotokea kwa sababu ana husuda sana na Ashura. Teddy alivyoona mazingira yale alishtuka sana na kuanza kumuuliza Abduli. Abduli, nikuulize kitu? Abduli akamjibu, hakuna shida, niulize tu.
Hizi chipsi na hivi vitu kama ulivyomwekea Ashura hivi ni shilingi ngapi? Hapo kama 17,000 hivi au 20 kasoro. Aya. Kwa hiyo sisi tunakula buku jelo, buku mbili, mwenzetu 20,000 mlo mmoja. Do, hatumwezi kwa kweli. Aya poa Abdul, nitaka nijue tu bei. Alafu Teddy wewe miausho kuchizwe. Huyu kuna babake mdogo anamlipia bili hapa ya chakula. Ndio maana nimempa hiyo kwa sababu siku mbili ajaje hivi nikamjumlishia hela ya siku mbili. Ah, kumbe ana ndugu yake ambaye analipa hapa eh? Ndio hivyo. Basi mambo yakaendelea hivyo. Teddy akataka kutafuta umbea, lakini Abduli alimuona Teddy nini anamaanisha. Hivyo ilikuwa ni kazi rahisi sana kumkwepa na kuonyesha heshima kwa Ashura kama vile ambavyo walivyoambiwa na mama yao. Hali haikuwa ngumu kwa upande wa Abduli kwa sababu alikwisha jua kwamba wale marafiki zake na Ashura hawampendi Ashura, hasa katika masuala mazima ya kipato. Basi walivyomaliza kula na muda ukafika wa kuelekea darasani, wakaendelea na kwenda kusoma masomo yao darasani. Walipokuwa darasani walienjoy sana kule, na baadhi wakaanza kuulizana maswali. Mwenzetu leo ametufunika kweli kweli. Wewe ana mbona hata uongei? Sasa mimi naongea nini jamani? Katufunika, si umeuliza bei pale ukaambiwa, ama mimi niseme nini? Alafu umeambiwa kuna babake mdogo ambaye ndo analipa pale bili. Sasa wewe unataka kujua nini hasa tena? Acha umbea bwana, angalia maisha yako. Mie mbea eh? Ah, basi. Mdomo koma, sirudi tena kuongea. Ashura alinyamaza tu na kuangalia. Basi muda ukafika, ndipo walipoelekea nje kwa ajili ya kwenda majumbani kwao kama ilivyo kawaida. Basi wakaondoka wakaelekea huko kwenye majumba yao. Ashura kama kawaida yake akaenda kwa Abduli akamwaga. Siku hiyo Abduli akamwambia, nitakupa shilingi 40,000 hii mpelekee mama. Ashura akamwambia sawa. Ashura, naomba hiyo pesa ifike kwa kweli, manake najua mama ana mambo mengi ya kufanya, sawa? Usijali Abduli, mimi nitaifikisha tu. Kwani ushanipa kitu chochote mimi sijawahi kufikisha jamani? Mbona Abduli nakuwa hivyo? Ushaanza kunihisi tofauti eh? Mimi siko hivyo bana. Ah, basi nenda mpenzi wangu, usijali. Sasa nikwambie kitu Ashura. Niambie mpenzi wangu. Leo si Ijumaa? Ndio, leo Ijumaa. Basi naomba Jumamosi uje nyumbani basi. Simba si tayari washa stop kucheza? Ndio, wamestop tangu jana. Sasa hivi niko poa hapa. Basi usiwaze, nije mida ya saa ngapi labda? Kwa sababu Jumamosi Braza Musa atafungua hapa ofisi. Kwa hiyo mimi nitakuwa niko nyumbani kwangu tu pale. Kwa hiyo ningependa uje, sawa? Uje mida kama ya saa 4 hivi ama saa ngapi ili unifulie kidogo, alafu vitu vingine viendelee. Lakini usikose kumwaga mama kumwambia kama unakuja kwangu, sawa? Haina shida, nimekuelewa mpenzi wangu. Basi Ashura akaelekea nyumbani kwao na Abduli akaendelea na shughuli zake kama ilivyo kawaida. Mapenzi yalipamba moto ingawa bado hawajakutana kimwili watu hawa wawili. Lakini Ashura akiondoka, Abduli umtazama kwa jinsi alivyo, kwa sababu Ashura anavutia sana. Ashura anafiga, Ashura ana muonekano mzuri, Ashura ana jicho zuri. Ashura ni binti ambaye akitembea hata kama amevaa kijora, basi utaona mwili wake unatetemeka. Yaani nikisema hivi namaanisha. Basi Abduli alipomwona Ashura vile Anaondoka, Abduli aliact kidogo kukohoa. Marhaba. Ashura akageuka akamwambia, unachokoa nini sasa? Ah, amna, unajua vitu vizito hivyo ulivyokuwa navyo. Ushaanza masiala yako, mimi sipendi bwana. Mimi sipendi, unajua hivyo Abduli. Mimi ngoja niondoke zangu bwana. Basi Ashura akaelekea nyumbani. Akafika mpaka nyumbani akamkuta mama yake ametoka, amekwenda kumwagilia bustani yao nyuma ya nyumba yao. Akafungua mlango, kwa kuwa mlango uliegeshwa tu, akaingia mpaka ndani. Akachukua ile shilingi 40,000 akaiweka mezani, kisha akaingia chumbani kwake. Mama yake aliporudi akamkuta Ashura ameingia chumbani kwake. Ashura, Ashura mwanangu, tangu utoke shule hatujaonana, hebu njoo kwanza. Alafu hii kwenye meza 40,000 ya nani? Ah, mama, hiyo ya kwangu. Ah, umepata wapi? Abduli huyo. Amna mama, nikwambie kitu. Hiyo yako bwana, amenipa nikuletee. Kweli mwanangu? Ndio. Sasa nikuongope. Ameniletea mimi leo. Jana sikanipa 30,000. Leo tena 40,000, 70 hiyo. Mwanangu, naanza kula mali yako kabla bado. Utajua mwenyewe bwana, mimi mambo yako hayo. Ah, mimi naenda zangu kulala bwana, nimechoka kutoka shule huko. Ila nakuaga kabisa mama, nikwambie kitu. Mimi kesho Jumamosi naenda kwa Abduli mida kama saa 4. Ameniambia niende kule kwake, ila nitarudi jioni kidogo, sababu nataka nikamsaidie saidie kufua kidogo. Hamna shida mwanangu, we nenda, mimi ila uwe makini mwanangu huko. Si unajua unasoma sasa hivi form 3, mwakani unaelekea kuwa form 4, unajua eh? Sawa mama, najua. Basi jitahidi katika hilo, uwe makini sana huko, sawa? Sije ukapata ujauzito na ukanitia aibu mtaani hapa. Usijali mama, mimi nimekuelewa. Basi Ashura akaelekea ndani akalala. Usiku ukafika na kesho yake alfajiri kukapambazuka. Ndipo Ashura alipoamka haraka haraka na kusaidia mama yake kuosha vyombo ili apate kuelekea kwa Abduli. Alimaliza kuosha vyombo vile haraka na kubandika chai kama ilivyo ada kwa Waswahili, na akaenda nyuma ya nyumba akang'oa miogo na kuchemsha na kuanza kunywa chai na mama yake. Alipomaliza kunywa chai, Ashura alimwaga mama yake na kuanza kuelekea kwa Abduli. Hivyo Ashura alipiga simu kwenye bodaboda na bodaboda ikamfuata nyumbani kumpeleka kwa Abduli. Alipofika kwa Abduli, Ashura alikuta mlango umefungwa, lakini Abduli alikuwa ndani amelala. Hivyo Ashura alianza kugonga mlango huo. Hodi! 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 Ah, sijui nani huyo. Karibu.
Fungua bwana na wewe. Unalala mpaka saa hizi bwana.
Ah, Ashura. Karibu bwana. Unajua sio kazi zetu bwana za nguvu. Tunafanya kazi za nguvu. Unajua kukaanga kama chips kutwa nzima pale. Unachoka. Kwa hiyo siku ukipumzika nyumbani unachoka kweli kweli. Niambie bibi wangu mambo.
Poa tu, mzima we?
Mi niko poa, sijui wewe.
Mi mzima lakini si sana.
Mbona unanitisha? Kwa nini si sana?
Nakwambia si sana kwa sababu nataka unikisi kwanza afu ndo nikwambie kwa nini.
Ah, okay, sawa. Aya, naomba basi shavu lako hilo la kushoto, sawa?
Haina shida, hilo hapo. Sasa hapa nimepona. Nilikuwa nataka kisi lako tu.
Hapo Ashura wewe miausho sana wewe. Miausho sana Ashura. Da.
Aya bwana, ila mimi nashukuru kwa kunipenda. Basi Ashura akaingia ndani kwa Abduli na kuanza kuchukua nguo za Abduli na kutoka nazo nje kwa ajili ya kumfulia. Kutokana mazingira aliyokuwa akiishi Abduli, ni nyumba ambayo inajitegemea kila kitu, yaani choo, bafu pamoja na jiko. Hivyo alikuwa anaweza kuvifanya vitu vyote humo humo ndani na asionekane na mtu yeyote. Ilikuwa rahisi kiasi hicho kwa sababu alikuwa Abduli amepanga chumba kizuri kama ilivyoada vijana wa kisasa, chumba ambacho kina kila kitu. Kina TV kubwa, kina friji, kina kila kitu ambacho mwanadamu unastahiki kuwa nacho, hasa tunapozungumzia katika makazi ya kuishi. Hali ile ilimfurahisha sana Ashura na kuona yes, this is the right man to me. Yaani huyu ni mwanamume sahihi kwangu. Basi Ashura akaanza kuendelea na kufua nguo za Abduli. Alipomaliza kufua nguo za Abduli akaanika. Baada ya hapo Ashura akaomba taulo na kuelekea zake bafuni kwa ajili ya kukoga. Lakini Ashura alimwomba jambo Abduli. Abduli, nakuomba mpenzi wangu uje mara moja nikwambie kitu. Aya, okay. Nakuja sasa hivi, nisubiri kidogo na naingiza umeme hapa. Basi Abduli aliingiza umeme na badala ya hapo alikwenda kumsikiliza Ashura. Niambie mpenzi wangu. Nikwambie kitu Abduli. Niambie baby, usijali. Naomba kitu kimoja, nataka tukakoge wote leo. Naomba tukakoge wote, nataka unisugue. Yaani unisugue sehemu zote za mwili kasoro sehemu moja tu usiguse. Nisiguse wapi sasa? Ushaanza mambo yako kipumbavu wewe. Mimi nakusugua kote.
Nimekwambia kasoro sehemu moja usiguse, haikuhusu bado mpaka nikuruhusu mwenyewe.
Ah, sawa bwana. Haya twende. Basi wakaelekea kule wapenzi hao wawili baina ya Abduli pamoja na Ashura mpaka katika bafu hiyo. Walipofika katika bafu wakaanza kukoga, kwa sababu bafu lile lilikuwa la bomba ambalo linamiminia, yaani Waswahili husema bomba la mvua. Basi wakawa wanakoga humo, wakakoga katika bomba hilo, na Abduli kama alivyoagizwa na Ashura nini cha kufanya, basi alimsugua sehemu zote za mwili kasoro sehemu hiyo aliyokatazwa. Ashura akamwambia, sehemu hii sikuruhusu unisugue sasa hivi, ila nitakwambia. Basi Abduli alikuwa na bashasha na maneno mazuri ya kimahaba yanayotokana na Ashura, binti mrembo mzuri mwenye maumbile mazuri sana. Abduli alikuwa amemzoea kumwona Ashura akivaa nguo za shule na wakati mwingine akivaa nguo za nyumbani, lakini hakuwahi kumuona kama alivyozaliwa. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kushangaza sana kwa Abduli, siku ambayo ilimchanganya sana Abduli. Abduli alivurugwa kwa kweli, alivurugwa sana sana, alivurugwa kwa kiasi kikubwa. Aliona sasa wakati umekuwa mgumu kwa upande wake. Basi Ashura naye alikuwa mtundu wa kiasi fulani, ingawa hakuwahi kufanya jambo hilo hata siku moja, lakini mara nyingi huwa anawasikia wakubwa wake, hivyo alikuwa akifuata kama vile ambavyo anasikiaga. Basi akajaribu kuendelea kumsugua vizuri Abduli kule bafuni, na baada ya hapo akamsugua Abduli sehemu zote. Alipokuwa anataka kupeleka mkono maeneo ya ikulu pale, Abduli aliimarisha ulinzi wa wanajeshi wakali sana, kumwambia da, tutaharibu chooni huku. Ashura akamwambia usijali. Basi walivyomaliza koga wakaelekea zao chumbani, na huko ndiko mechi ilipoanza. Mechi hiyo ilijawa na ufundi mkubwa wa Abduli.
Abduli alicheza namba zote, midfielder, striker pamoja na mshambuliaji, hatari sana. Lakini kumbuka, Ashura ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa kwenda kupambana katika mechi kama hiyo ya kimataifa. Hususani ndio mara yako ya kwanza kwenda kucheza katika uwanja mkubwa wenye washabiki wengi. Unajisikiaje? Basi hivyo ndivyo ambavyo yeye Ashura alijisikia siku ya mechi hiyo baina ya yeye na Abduli. Basi Abduli alijaribu kutumia utundu wake kwa sababu Abduli anamfahamu vizuri Ashura. Na Abduli amekuwa ni mjanja miaka mingi, hivyo si mgeni sana, ingawa umri wake si mkubwa kiasi hicho. Basi alijaribu kumshika sehemu zote kama ilivyo ada, Waswahili husema making romance. Alivyomaliza, shida ilikuwa pale katika kulianza tendo, kwa sababu Ashura hajawahi kufanya tendo hilo hata siku moja. Basi Abduli wakati anajaribu kufanya hilo tendo, ndipo Ashura aliporuka kwa maumivu makali. Lakini Abduli alijaribu kumweleza maneno mazuri ya upole kabisa na kumwambia kwamba asiwe na shaka yoyote, kwani hilo ni jambo la kawaida na kikubwa anachotakiwa ni kuvumilia tu. Basi Ashura alivumilia hali hiyo na mwishowe akajikuta tayari amefanyiwa jambo lile na kutoa damu, kwa sababu nilikuwa ni siku yake ya kwanza. Hivyo alitoka pale akiwa na maumivu sana. Abduli alimwambia, pole sana mpenzi wangu, usijali. Ashura alikuwa anajisikia vibaya kwa maumivu kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwanza, na hivyo Abduli alitumia nguvu sana kuhakikisha anatimiza jambo lake. Basi walipomaliza jambo lao lile, Abduli kwa kuona kweli Ashura alikuwa na bikra, basi ilikuwa kwake ni faraja sana. Hivyo Abduli aliingia katika draw na kutoa shilingi 200,000. Alimpatia Ashura kwa kumpa pongezi la kuwa msichana mtulivu aliyefika mpaka form 3 bila kukutana na mwanamume, na hivyo Abduli kuwa ni mwanamume wake wa kwanza. Hali ilikuwa hivyo. Baadaye Abduli akamsindikiza na kumwitia bodaboda ili apate kuwahi nyumbani. Ashura akaelekea zake nyumbani. Ashura alipofika nyumbani, alivyoshuka katika bodaboda, alikuwa akitembea kana kwamba mtu ambaye ana mitoki hivi kwenye mapaja yake. Mama yake alishangaa hali ile na kuona huyu leo kuna jambo amelifanya. Ashura mwanangu, mbona unatembea kama una mitoki leo? Una matatizo gani? Umeondoka hapa unatembea vizuri, huko unatembea kama una mitoki leo. Ehe, niambie. Kimekusibu nini huko ulikokwenda? Mama, huo mchezo kumbe unaumiza. Mwanangu, ndio mara yako ya kwanza, lazima usikie maumivu. Lakini ukikaa wiki hapo uende tena sasa, ndio utajua dunia imeumbwa wapi mwanangu. Ndio utanambia dunia imeumbwa wapi. Nisikiza mimi nakwambia. Kweli mama? Basi mimi napumzika leo, kesho kutwa naenda. Naya, fanya hivyo, ila unakumbuka mwanangu ninavyokuambia, eh? Kuwa makini sana. Wewe ni mtoto wa form 3. Mwaka, yani hapa mbaki mwezi mmoja tu, mkishafanya mtihani unaingia form 4, kumbuka. Sasa usilete masiala yako, sawa? Kuwa makini. Nimekuelewa mama yangu, wala usijali kipenzi changu, nimekuelewa. Nimepewa leo shilingi 200,000 mama. Eh? Unasema? Hujanisikia au? Mwanangu, umenishtusha. Umepewa shilingi ngapi? Nakwambia nimepewa shilingi 200,000. Ay, amekupa duli huyo? Ndio, pongezi. Eti nimekuwa na bikra na kaitoa yeye, kanipa pongezi 200,000. Sasa mwanangu nikwambie kitu. Hiyo 200,000 unaigawa kati kati. Unipe laki mimi nilokulea.
Laki unachukua wewe, kwa sababu mimi ndio nilokulea mpaka kakukuta hivyo. Umenielewa sijui? Mama, ushaanza mambo yako. Nataka nikanunue mwenye smartphone. Sasa smartphone hiyo mwanangu unataka uende nayo wapi? Shuleni wanakataza. Utakuwa unaificha kwenye majalala huko au? Sitabaki hapa hapa. Sasa bora ugawe pasu pasu, utatumia simu yangu au? Ah, basi kanunua hiyo smartphone unataka wewe maana. Alafu hiyo smartphone nyuma uiandike bikra yangu. Eh? Umenielewa? Basi wakazungumza pale mtu na mwanae, wakafurahi sana. Na mama mtu akaona sasa mwanae ameshakuwa mtu mzima, anajitambua na mambo ni buriburi. Basi siku ile ikaisha, ikafika siku ya Jumatatu, ndipo ambapo Ashura akaanza kuelekea shuleni kama ilivyo kawaida. Kwenda kule akakutana na marafiki zake wale kipenzi. Ashura alikuwa na furaha sana. Siku hiyo alikwenda shuleni akiwa na hela nyingi sana. Basi Ashura siku hiyo alifanya surprise kubwa kabisa kwa rafiki zake. Mara tu ilipogonga kengele ya kwenda mapumziko, ndipo Ashura alipoita rafiki zake wote wale, Ana, Teddy, Zena akiwemo na yeye. Aliwafanyia surprise ya ajabu sana. Alifika mpaka kwa Abduli. Alipokwenda kwa Abduli akamwambia Abduli, Abduli, njoo nikwambie hapa. Anakuja. Chipsi leo ziko za moto moto ama ziko freshi? Sasa nakupa oda, mimi ndo bosi leo, sawa? Mpe Teddy kuku nusu, chipsi za shilingi 3,000. Mpe Ana chipsi nusu, kuku za shilingi 3,000. Mpe Zena kuku nusu, chipsi za shilingi 3,000. Nipe mimi bosi wao kuku mzima, chipsi za shilingi 3,000. Alafu wasikilize, wape kwenye friji hapo soda wanazokunywa, alafu bili njoo hapa uchukue. Abduli alishangaa sana kuona leo nilichokitoa kinarudi kwangu, yani ile 200,000 nilomwonga naona anataka kuwaonyesha jeuri mashoga zake. Basi Abduli alifanya kama alivyoagizwa na Ashura, akawakaangia pale fasta na kuwakabidhi kila mmoja kile kilichoodiwa. Basi kutoka hapo Abduli alitulia kimya na hakutaka wale wajue kitu gani kinaendelea baina yao. Lakini Abduli alikuwa makini sana. Baada ya hapo wale wadada rafiki zake na Ashura walishangazwa sana kwa kitendo kile alichokifanya Ashura. Wakasema, da, Ashura huyu ni mtu hatari sana. Basi kila mmoja alishikwa na butwaa kwa roho yake mbaya. Na wale waliokuwa wakimwaza Ashura kuwa ni tofauti, basi wameumbuka tena. Basi hali hiyo ikaendelea pale, kila mtu akafanya tafrija ile fupi, wakala wakanywa, na baadaye kengele ya kurudi darasani ilipogongwa wakarudi darasani na kuendelea na masomo. Masomo yaliendelea mpaka muda wa kurudi nyumbani ulipofika. Kengele ikagongwa na kila mmoja akaelekea nyumbani kwake. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha mitihani ambayo wanatakiwa wafanye kwa ajili ya kuenda form 4, yani mwakani. Basi kila mmoja alikuwa busy na masomo na kuhakikisha kwamba anafanya vizuri juu ya masomo yake. Hali ilikuwa hivyo. Basi masiku yakaenda yakapita masiku tele, na baadaye hatimaye siku ya kufunga shule ilifika. Mwalimu mkuu aligonga kengele ya kuwatoa watu wote darasani, yani darasa zima, yani shule nzima kiujumla, walitakiwa wakae katika kiwanja cha shule kwa ajili ya kufunga shule. Kama ilivyo kawaida, mwalimu mkuu alikuwa anataka kuwazawadia vijana waliofanya vizuri katika madarasa yote. Lakini alishikilia hasa madarasa Kuanzia form 1 mpaka form 4, kwani 5 na 6 wao ilikuwa muda wao ni bado wa kufunga. Basi mwalimu mkuu akawaita wanafunzi wale. Alivyowaita kwa pamoja wote wakatoka na kwenda kumsikiliza nini anataka. Alipofika pale mwalimu mkuu alianza kwa kusema, habari za jioni wanafunzi, kwani ilikuwa ni mida ya saa 10 hivi ama 9:30 la asiri. Habari za jioni wanafunzi.
Salama, salama.
Salama mwalimu.
Safi mwalimu.
Nzuri, nzuri. Kila mmoja aliitikia kwa namna yake. Basi mwalimu mkuu akaanza kutoa sifa pale. Ndugu wanafunzi, kwanza kabisa nina furaha ya kuwataarifu kwamba leo ni siku muhimu sana kwetu. Tunatarajia kufunga shule leo tarehe 12 mwezi wa 12 na shule tutafungua tarehe 18 mwezi wa kwanza. Hivyo basi, kama hivyo ndivyo tunapofungua tunabadilika darasa. Yule aliyekuwa form 1 atakuwa form 2, yule aliyekuwa form 2 atakuwa form 3, na yule aliyekuwa form 3 atakuwa form 4. Ujumbe wangu kwenu ni kwamba leo nitawatambulisha wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Kutokana muda si rafiki, nitawataja kuanzia form 1, form 2 mpaka form 3 na form 4. Wa kwanza waliofanya vizuri darasa la form 1 aliongoza katika mitihani yote anaitwa Jumanne Lugembe. Huyu ndiye aliongoza wanafunzi wote wa form 1. Wanafunzi walipiga makofi kwa furaha na kumpongeza mwenzi wao kwa kile ambacho mwalimu mkuu alisema. Mwalimu mkuu aliendelea kumtangaza. Wa pili katika aliyefanya vizuri katika form 2 anajulikana kama Josephina Aule. Kama ilivyoada, wanafunzi walifurahi na kushangilia juu ya lile ambalo limejitokeza. Ilipofika anatambulishwa mtu wa form 3 sasa, wanafunzi walikuwa makini sana kusikiliza, kwani kulikuwa na mdada fulani hivi alikuwa anaongozaga sana kwenye masomo, hivyo kila mmoja alikuwa anafikiri ni yeye. Lakini mwalimu alitangaza kwa kusema, mwaka huu ni mwaka wenye maajabu sana. Maajabu ya kwanza ambayo nimeyaona, msichana mwenye huzuni, msichana aliyefiwa na baba yake, msichana ambaye anaishi maisha magumu baada ya kufiwa na baba yake, lakini amesema potelea mbali, amemuomba Mungu na amesema asante Mungu kwa kunichukulia baba yangu, lakini mimi nitapambana. Lakini mwaka huu ameongoza form 3. Msichana huyo anajulikana kwa jina la Ashura Mohamed. Wanafunzi walifurahi sana. Lakini Teddy aliinama chini na kushika mdomo wake. Ana alikuwa anapiga makofi ya kinafiki, lakini Zena alimkumbatia rafiki yake Ashura kwa kusema, umejitahidi sana Ashura na unastahiki pongezi. Marafiki wale walishangazwa sana na kitendo cha Ashura kufaulu. Walikuwa wanafikiria anasoma muda gani na anasoma nini na amefanya nini zaidi. Kumbe Ashura mwanzo alipokuwa na mawazo, shida ilikuwa ni pesa tu, lakini Abduri amembadilisha Ashura kisaikolojia, ingawa anachofanya si sahihi. Basi Ashura amebadilika na Ashura ameongoza form 3 kwa mwaka Mwezi wa 12 wa kufunga shule kuelekea form 4. Mambo yalikuwa hivyo, ndugu mpenzi msikilizaji. Ndugu mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Mengi, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini pia nakuomba udondoshe comment yako juu ya simulizi hii iliyotungwa na Bwana Mengi au Mr. Mengi aka Kisiki. Tuendelee, nini kilitokea? Basi baada ya hapo kila mwanafunzi alichukua vitu vyake na kuelekea nyumbani, lakini njiani kulikuwa na gumzo kubwa juu ya Ashura. Kila mmoja, wapo waliofurahishwa na kitendo cha Ashura kuongoza, lakini wapo pia walioshangazwa, hasa wasiompenda. Walizani kuwa Ashura ni binti wa kawaida kawaida tu. Kumbe Ashura alikuwa na akili sana, ila mazingira tu yalimpasa awe hivyo. Basi Ashura akarudi nyumbani na ripoti yake. Alipofika nyumbani kwa mama yake, ndipo Ashura akamwita mama yake.
Mama, mama.
Abe mwanangu.
Njoo kwanza nikwambie mamangu kipenzi. Ashura naye unataka kuniambia nini? Kila siku tunaamka pamoja, tunalala pamoja. Tunaamka pamoja, tunalala. Unataka kuniambia nini mwanangu? Hapana mama, njoo basi. Ah, haya nakuja.
Mamake Ashura akaenda mpaka kumwelekea Ashura. Alipofika pale, Ashura akafungua ripoti na kumwonyesha mama, nimekuwa wa kwanza mwanao katika shule nzima, form 3 mimi ndio nimeongoza. Ah, mamake Ashura aliruka juu na kumkumbatia Ashura.
Mwanangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Ujitahidi na form 4 ufanye vizuri mwanangu. Mwanangu ufike mbali na wewe uishi maisha mazuri. Ah, mwanangu, Mungu mbariki mwanangu Ashura. Mtoto wenyewe wa pekee huyu jamani.
Sawa mama, dua lako nalikubali, na nilishawahi kusikia viongozi wa dini wakisema dua la mama alirudi nyuma. I hope dua lako liko vizuri mama yangu. Amin. Basi hali ilikuwa kama hivyo. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Ashura alivyotoka hapo akajigundua kwamba kumbe nina akili. Hapo ndipo Ashura alipoanza kusoma kwa bidii sana. Ashura alisoma kwa bidii sana. Alisoma kwa bidii sana. Shule ilifungwa, Ashura akaanza na likizo. Ilipofika kesho yake alikwenda kwa Abduli na kuanza kumwambia matokeo yale.
Ode.
Nani?
Mimi hapa Ashura mpenzi wako Abduli. Fungua bwana.
Abduli akafungua mlango. Abduli alipofungua mlango akamwona Ashura, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi sana, na siku hiyo Abduli aliamua kupumzika nyumbani kwa sababu kaka yake Musa alikwenda kuuza chipsi kule. Basi Ashura akaanza kumwambia,
mpenzi wangu Abduli, inabidi unifanyie surprise na uniandalie zawadi nzuri.
Kwa nini sasa nikuandalia zawadi nzuri mpenzi wangu? Kuna kitu gani ambacho kimetokea?
Nakwambia hivyo na maana, nakwambia nimekuwa wa kwanza form 3, mimi ndo nimeongoza darasani. Kina Teddy nakwambia wanafiki wale mijicho. Yaani alionisapoti mmoja tu nilimuona Zena ndo aliruka alinikumbatia. Lakini huyo wane kinafiki, Teddy kinafiki. Mimi naamini Zena ndo best wangu wa kweli.
Haya, lakini nikwambie kitu mpenzi wangu. Kwanza hongera, lakini pia binadamu sisi huwa tunageuka geuka, kwa hiyo usiwaamini sana marafiki, lakini kwa kuwa uko nao it's okay, usijali kwa sababu binadamu hatupendani, lakini kwa kuwa umefanya vizuri itakuwa ni mfano kwako. Kwa hiyo usijali katika hilo, sawa mpenzi wangu?
Mimi nimekuelewa. Sasa hapa mimi nimekuja hapa Abduli, kuna mambo nataka nikwambie mpenzi wangu. Jambo la kwanza, huko tunakwenda ni form 4. Form 4 inahitaji tuition. Ukitegemea shule tutapata nani, nitapata shida na sitofanya vizuri kwa kweli. Kwa maana shida ya kwanza ambayo nitaipata nikiwa shule kwamba walimu wakifundisha nitaelewa, lakini material, unajua ukisoma tuition unapata material mengi. Na mimi lengo langu nifanye vizuri shuleni, nifaulu niende form 5 na 6, nifike chuo, tuoane mpenzi wangu, sipati picha kama napata kazi nzuri. Abduli, nitakununulia gari bomba.
Nitaninunulia gari. Halo, nitaenjoy sana unajua, afu nitakumbuka mbali sana kwa sababu wakati naweka kishoka kile katika gari yako.
Sio yangu bwana, yako. Mimi sina kununulia sasa, kipindi hiko ndo nina mihela.
Aha, kwa maana unaninunulia inakuwa ya kwangu, si ndivyo?
Nitakununulia tu. Na usijali mpenzi wangu, mimi naamini you are my husband. Yaani wewe ndo mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo wala usijali katika hilo, sawa?
Hamna shida, mimi nimekuelewa. Basi mazungumzo yao yakaenda hivyo. Ashura akaendelea kumwambia Abduli kuhusu masuala ya tuition.
Abduli mpenzi wangu, yani inahitajika tuition, inahitajika vitabu. Yaani mimi naona Abduli ujitahidi kila siku unipatie shilingi 12,000. 2,000 nifanye nauli, 10,000 material, nilipe tuition, nisome. Mimi naamini tu siku moja nitakuja kukulipa. Usiwe na shaka juu ya hilo, sawa mpenzi wangu?
Usijali, mimi nitapambana tu pale. Nitachoma chips zile wakati mwingine. Kwa sababu pale blaza ameniachia pale, wakati mwingine niweke hata ndizi zile za kukaanga. Kwa hiyo zile ndizi utakuwa mtaji wangu. Kwa hiyo zile ndizi zote, zile faida ya ndizi zote, zile faida ya ndizi naweza nikapata kama shilingi 20,000 hivi, 15,000. Kwa faida ya ndizi zote nitakupa wewe. Alafu upande wa chips unajua mimi nitapata posho yangu. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na tatizo katika hilo. Au unasemaje mpenzi wangu?
Kweli basi naomba sasa tuanze kufanya hivyo, sawa Abduli? Fanya hivyo nisaidie. Mimi baba sina. Wewe sasa hivi ndo mpenzi wangu, ndo baba wangu, ndo kila kitu. Siwezi kusema wewe ndo mamangu kwa sababu mamangu yupo, lakini wewe ndo kila kitu changu. Umenifanya mpaka nimefaulu, nimeenjoy maisha. Nafikiri Abduli, usijali.
Hamna shida, nimekuelewa. Basi mapenzi yakaendelea, wakaanza kupiga stori na kufanya vitu vingine tofauti. Mambo yao yakaenda hapo. Wakaendelea na stori zingine na kuangalia TV. Masiku yakapita na muda ukafika wa kufungua shule. Ashura sasa anaelekea kuwa form 4. Mambo yalikwenda moto kweli kweli. Ashura alipoingia form 4 kwa mwaka wa kwanza ule wa form 4, Ashura alikuja kwa kishindo sana. Ashura alikuwa anavaa nguo nzuri sana shuleni. Yaani uniform akivaa siku moja, siku nyingine avai hiyo anavaa nyingine. Ashura alikuja na mabegi makali sana ya kisasa. Ashura alikuwa apoi kwenye kusovu mitihani. Ashura alikuwa apoi baada ya masomo kuelekea zake tuition. Ashura amekuwa mwanamke wa tofauti kabisa. Yaani msichana ambaye amebadilika kabisa. Mpaka wale marafiki zake Teddy, Anna na Zena walimshangaa na kumuita kichwa cha shule hicho. Basi walimuita jina hilo kichwa cha shule kwa kuona Ashura amebadilika kabisa, kwa sababu ameshapewa msisitizo wa kusoma kwa bidii sana na mama yake pamoja na mpenzi wake Abduli. Mambo yakaenda hivyo. Wakati huo Abduli anaendelea na mahusiano na Ashura kama ilivyo kawaida, lakini shule hawajui chochote kinachoendelea, na hata rafiki zake na Ashura hawajui jambo gani linaendelea baina yao. Wanachokijua wao ni kwamba Ashura anapewa pesa na baba yake mdogo. Kumbe si jambo la kweli, bali Ashura anapewa pesa na muuza chipsi ajulikanaye kwa jina la Abduli. Basi muda ukaenda na masiku yakapita, ndipo Ashura Akaendelea kufanya vizuri katika form 4 ile na kuwa ni mwanafunzi bora zaidi shuleni wa mfano. Yaani kila mwalimu alijaribu kumtolea mfano Ashura kutokana na kufanya kwake vyema zaidi. Basi mambo yaliendelea hivyo, ndugu mpenzi msikilizaji. Ilipokaribia mtihani wa form 4, ndipo siku moja Ashura akatoka zake na kuelekea kwa mpenzi wake ajulikanaye kwa jina la Abduli. Alipofika kule alimkuta Abduli amelala. Pale wakaanza kufanya yao kama ilivyo ada. Walifanya yao yaliyowezekana, wakafanya kama unavyojua tena wapenzi wakikutana. Kwa bahati mbaya siku hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana kwa upande wa Ashura, yaani ilikuwa ni siku ya hatari. Ndipo Ashura alipopewa ujauzito miezi miwili kabla ya mtihani wa mwisho wa form 4. Basi Ashura hakujua chochote kilichokuwa kinaendelea pale. Hivyo alichojua yeye tu kwamba tumefanya, na alisahau kabisa ujumbe aliopewa na mama yake awe makini. Basi Ashura alisahau kabisa kabisa. Basi kwa kuwa mtihani ulikuwa si muda mrefu unaanza, na kipindi hicho walikuwa tayari washafanyiwa vipimo vyote wanafunzi, alikuwa hajagundulika na chochote, kwa kuwa ujauzito ulikuwa ndio wa siku mbili. Hivyo walivyopimwa Ashura hakuonekana na jambo lolote. Lakini kadri kipindi kilipokuwa kinakwenda, Ashura alianza kuwa mvivu na kujihisi mwili unamuuma muda wote. Kama unavyojua tena dalili za mtu ambaye mjamzito. Ashura amekuwa mjamzito sasa, amepewa ujauzito na Abduli. Basi Ashura akaendelea na masomo na akamaliza mtihani ule. Alipomaliza mtihani ndipo ambapo Ashura alianza kujisikia vibaya siku moja na kuhisi homa kali na kutetemeka. Ashura alimwambia mama yake ampeleke hospitali.
Mama, mi mama leo najisikia vibaya sana. Yaani mwili wangu unauma kweli kweli. Yaani sijui nahisi halafu mdomo mzito. Yaani natamani kama kula embe, ndimu hivi. Mwanangu, una shida gani tena wewe? Mama, mi naona nipeleke tu hospitali, alafu utampigia simu Abduli, sawa? Haya mwanangu, usijali. Nitafanya hivyo.
Basi mama yake na Ashura akampeleka Ashura. Alipompeleka mpaka hospitali, baada ya kufanyiwa vipimo vyote vya mwili, Ashura aligundulika kuwa ni mjamzito. Na wakati huo Ashura tayari anasubiri matokeo yake ya form 4. Hali ile Ashura ilimstusha sana na mama yake alistuka pia. Lakini hailikuwa hamna namna, kwani maji yakimwagika hayazoleki. Hali ilikuwa hivyo. Basi mama yake na Ashura akachukua simu na kumpigia Abduli.
Alo,
Mama za saizi?
Salama mwanangu, mzima?
Mimi mzima mama, shikamoo.
Marhaba.
Mbona saizi mama amenipigia usiku? Kuna tatizo?
Ni kweli mwanangu, nimekupigia usiku lakini samahani sana. Ningependa kukuambia kwamba rafiki yako huku amekutwa mjamzito. Na cha kushukuru Mungu kwa kuwa tayari ameshamaliza mitihani. Lakini sijui ingekuwaje kama ujauzito huu ungeonekana wakati wa mitihani.
Unasema Ashura amekuwa mjamzito?
Ndiyo. Kwa hiyo wewe ukumbuki siku gani mlikutana hivi hivi?
Hapana mama, nakumbuka. Ila yeye aliniambia kwamba alifundishwa huko shuleni kwao mambo ya biology, sijui reproduction, mambo ya uzazi uzazi. Kwa hiyo aliniambia ni siku salama tu, kwa kuwa mimi niliheshimu mawazo yako ulionambia nisifanye jambo baya juu ya Ashura.
Sasa yeye aliniambia amesoma science na ndio maana nikafanya hivi hivi, sikutumia kinga kwa kweli. Kwa hiyo hilo analokuambia ni jambo la kweli, linaweza likawa la kweli.
Basi ndio hivyo, naomba baadaye jioni uje nyumbani tujadili kidogo, sawa?
Ah, hakuna shida mama yangu. Hata sasa hivi tu kama mshafika nyumbani hapo mimi naweza nikaja.
Basi njoo, si tuko njiani ndo tunaelekea hapo.
Hamna shida mama, nakuja. Basi Abduli akaita pikipiki na kuchukua pikipiki ile na kuelekea zake kwa kina Ashura. Dakika chache akafika kwa kina Ashura na ndipo aliwakuta Ashura na mama yake wamekaa kwenye mkeka wakijadili kuhusu ujauzito ule. Basi majadiliano yalikuwa mazuri tu baina ya Abduli, mama yake na Ashura pamoja na Ashura, na wakafikia mwafaka wao waliofikia.
Sasa mwanangu Abduli, nikwambie jambo moja. Kwanza usiwe na wasiwasi kwa sababu maji yakishamwagika hayazoleki, lazima tuvumilie katika hilo. Lakini hapa solution inayofuata, hatujajua huyu Ashura atafaulu au atafeli. Lakini kikubwa inabidi ujauzito huu inabidi kwanza tuutoe, kwa sababu huyu bado mwanafunzi anasubiri matokeo. Tufanye tuutoe, na tukishautoa tusikilizie itakuwaje. Abduli, usio na wasiwasi, mimi kwa kuwa nakufahamu unamsaidia sana mwanangu, kwa hiyo katika hilo usiwe na shida yoyote, sawa? Usiwe na shida kabisa mwanangu, mimi niko pamoja na wewe.
Sawa, nimekuelewa mama. Kwa hiyo kuna dokta yote unamjua wewe labda?
Haina shida, mimi mtu mzima najua. Kuna dokta mmoja hivi anamsaidiaga huyu jirani yangu, naye alipataga matatizo ya mwanae. Hebu ngoja kwanza nikamuone alafu nikupe jibu, sawa?
Ah, haina shida, mimi nakusubiri hapa. Basi mamake Ashura akaenda mpaka nyumba ya jirani ambapo shoga yake anakaa, ajulikanaye kwa jina la Rehema. Ndipo alimkuta nje.
Rehema, abe mama Ashura, na shida nawe mara moja. Mbona hivyo mama Ashura, kanga mkononi jamani, kuna tatizo? Na wewe hakuna tatizo, nataka tu tujadili kidogo hapo, kuna jambo.
Haya, hamna shida, nakuja. Basi Rehema akasogea mpaka kwa mama Ashura akamsikiliza.
Shogangu Rehema, mimi hapa nina tatizo. Hivi yule dokta wako anaotoka ujauzito yule yupo yule? Mama Ashura, kuna nini kwani? Ashura ndugu yangu kalukaluka huko kanasa. Kunataka nifanye haraka kwa sababu ni bado ndogo.
Ah,
basi hakuna shida, usiogope. Mimi nitakuonyesha, nichukua namba yake hii, mpigie alafu uende faster. Yaani huyo dakika sifuri tu, lakini uwe na 150,000 cash.
Basi mama Ashura akaenda mpaka pale, akakutana na Abduli na akamwambia. Abduli akatoa hela ile bila shaka yoyote, na ndipo wakaelekea hospitali wakiwa na Ashura kwa ajili ya kwenda kufanya abortion, yani kumtoa ujauzito huo. Ashura alipofika mpaka hospitali kwa dokta, akiwepo mama yake na Abduli wako pale, dokta akampima vizuri sana Ashura. Alivyompima vipimo vyote akamkuta Ashura yuko vizuri, damu iko vizuri, presha yake iko vizuri, lakini tatizo kubwa lililokuwa nalo, ujauzito ulitunga pembeni mwa mfuko wa mimba. Hivyo dokta alimshauri mama yake na Ashura, mama, nimemtazama mwanao vizuri katika tumbo lake, upande wa damu uko salama, upande wa presha iko vizuri, yuko right. Katika mambo yetu ya kidaktari tunasema katika sekta hizo yuko okay, yani she has no problem, ana tatizo. Lakini tukirudi upande wa ujauzito wenyewe, mtoto ametunga nje ya ujauzito, yani nje ya mfuko wa mimba. Sasa swala hili tukifanya abortion ghafla, Tunaweza tukamkosa huyu binti. Sasa niwape dawa ama mniachie huyu nimlaze hapa ndani ya wiki moja, wakati nampa dawa ana meza, kisha meza kikiumbe kinalainika hivi, alafu tutaangalia namna ya kufanya hiyo abortion. Sawa?
Dokta, mi bwana sina msemi wowote, kwa sababu wewe ndo kila kitu, wewe ndo unajua mambo ya kidaktari, mimi sijui chochote. Kwa hiyo mimi ninachokiona chochote mimi utakachoniambia sawa. Mwanangu Abduli, umesikia maelezo ya dokta?
Sawa mama, nimesikia. Basi inabidi tumwache tu na tulipe hiyo pesa akae. Basi Abduli akachukua pesa nyingine na kulipa pale, na Ashura akaanza kupewa matibabu. Abduli na mama yake Ashura wakaanza kuondoka na kumwacha pale kwa muda wiki moja, lakini mama yake Ashura atakuwa anapeleka chakula asubuhi na jioni. Wakati wanarudi, mama yake Ashura na Abduli njiani walianza mazungumzo.
Mwanangu Abduli, nikwambie kitu. Alafu siku mbili hizi ndo matokeo ya form 4. Sasa nikushauri jambo moja, si una smartphone wewe? Mimi unajua kuangalia mambo ya internet, mimi sio mtaalamu. Hebu chungulia chungulia huko kwanza tujue, maana yule pale kama atakuwa kafeli basi bora ajifungue tu, mupate mtoto mwanze maisha, maana hakuna namna.
Ni kweli mama anachosema, lakini ngoja kwanza nipeluzi hapa. Basi Abduli akachukua simu yake na kuweka bando na kuanza kuangalia matokeo ya form 4. Wakati anaangalia katika shule husika aliyokuwa akisoma Ashura, ndipo akaona jina la kwanza limepata division 1 1.1, yani 1.1. Yani jina la Ashura limepata division 1.1.
Do!
Alivyoona akasoma, akamwambia mama,
hili si ndo jina la Ashura na huyu ndo baba jina lake?
Dula akamwambia,
ndo huyu, mimi naona kama hapa Ashura hapa, au unasemaje mama? Kweli kweli, mwanangu kafaulu, mwanangu kafaulu. Mungu we. Sasa na ujauzito ule kweli. Dula, si mtihani huu. Ashura huyu ndio amepata division 1.1. Sasa kule jamani tukisema abortion ndo akifa mwanangu sijui itakuwaje elimu yake.
Mama usijali, tutapambana kwa hali zote. Huku kafaulu lazima asome, na yule dokta kwa gharama yoyote ile tutafanya ili mambo yaende sawa mama yangu. Wala usijali. Mimi niko na wewe mama. Yaani niko na wewe kabisa. Niko na wewe. Kwa sababu Ashura anaonekana ana akili sana. Ana akili sana. Sema tu lile jambo limetokea kwa bahati mbaya na hatuna namna. Na nikwambie kitu mama.
Niambie mwanangu Dula. Niambie mwanangu Abduli, maana da mpaka nakukosea na kuita Dula. Yaani kuvurugwa huku mtoto kuumwa. Mwanangu naitwa Abduli na kuita Dula. Nimechanganyikiwa we, acha tu. Ehe, niambie mwanangu Abduli.
Sasa niseme jambo moja tu. Yule usiende kumwambia chochote kwamba umefaulu au la, kwa sababu utamshtua na yuko katika wakati mgumu. Tumwache, tusubiri hiyo wiki tulioambiwa, ingawa matokeo yake yametoka. Tusubirie kwanza afanye hilo jambo lake, alafu tutawajulisha. Au ulikuwa unasemaje mama?
Uko sahihi, uko sahihi. Hata mimi nahisi iwe hivyo, kwa sababu tukimshtua yule anaweza akapata mawazo kwamba hata lile swala la dokta kusema ujauzito umekaa pembeni ya mfuko wa yani mtoto kakaa pembeni ya mfuko wa ujauzito, ile pia tusimwambie, kwa sababu ukimwambia utampandisha pressure. Halafu huku tayari amefaulu. Halafu mimi mtoto wenyewe ndo yule yule tu. Abduli mwanangu. Tumuombe Mungu basi. Lakini baba nikwambie kitu, uhangaike hangaike basi kidogo huko kwa wataalamu tumnusuru mtoto yule.
Usijali mama, mimi nitapambana kwa hali zote. Alafu nataka nende nipige simu kwa babu yangu Tanga, ili amfanyie mandingo kidogo, kwa sababu mambo yale unajua wakati mwingine yanakuwaga mambo ya kishirikina. Yanafanyika kwa kuona mtoto ana akili na nini, wanataka kumharibia. Kwa hiyo mama, naomba usijali katika hilo, sawa? Naomba usijali.
Sawa mwanangu.
Basi mama, chukua hii shilingi 20,000, wewe nenda nyumbani, muandalie mtori asubuhi, mpelekee. Mimi jioni nitachukua pikipiki nitaenda kumtazama, alafu tutawasiliana.
Sawa mwanangu, usijali.
Haya mama, siku njema.
Haya, asante.
Mazungumzo baina ya Abduli na mama yake na Ashura, yani mama wake mkwe ya Abduli, yalikuwa kama hivyo. Ashura matokeo yametoka, amefaulu form 4. Lakini tayari ana ujauzito ambaye umetunga mimba. Mtoto ametunga pembeni mwa mfuko wa ujauzito. Haijulikani Ashura atapona ama atakufa. Nini kitafata hapo mbele? Ndugu mpenzi msikilizaji, mtunzi wa simulizi ni mimi ninayekusimulia. Najulikana kwa jina la Mengi aka Kisiki. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba tu ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe, ulike na udondoshe comment yako. Nini kitafuata na nini hatima ya Ashura juu ya ujauzito wake uliotunga pembeni ya mfuko wa mimba, na nini hatima ya masomo ya Ashura wakati amekwisha faulu? Naomba usikose kutazama sehemu ya tatu ya simulizi hii, kwani sehemu ya kwanza nimeshakupa na hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya Ashura. Basi usikose sehemu ya tatu ya simulizi hii ili upate huondo nini kilitokea badala ya hapo. Asante sana kwa kunisikiliza na kupenda. Karibu sana. Kama una biashara yako yoyote unataka kutangaza, nitafute kwa namba 0712 17 69 10. Narudia, namba hiyo inapatikana kwenye WhatsApp ama kawaida 0712 17 69 10. Kama unataka kutangaza biashara yako katika channel yangu, basi ondoa shaka, nitafute kwenye namba hiyo. Ni mimi Mr. Mengi na hii ni Mengi Simulizi. Karibu sana.